Mughanga safi. Na wewe unaungana nao, unaanza kusema tu wale watu wana tabia mbaya, wakija hapa wanawanunulia vijana viroba, wengine wanawanunulia madawa ya kulevya, wanawapa vijana, wanaharibikiwa, wanaanza kusema huyu ni mwanaume jana leo, alafu yanakuwa ya ovyo. Na wewe kijana anaungana sema anapeperusha bendera. Unapeperusha ya nini hiyo? Umelishwa bangi, umelishwa sijui maviroba, umechanganyikiwa akili. Wanatuharibia vijana, waache hiyo tabia, haki na mboya yao. Hicho ni chama gani cha namna hiyo? Watu achie Samia aliyoko safi na viongozi wako vizuri na serikali yake iko vizuri. Leo Mughanga tukianza kutiririka, mwenyekiti atiririka miradi hapa. Amezungumza miradi mingi. Madarasa amejenga, umeme amevuta. Na Mughanga mimi nataka niwaambie, bahati mlionayo ni bahati ya namna gani? Tumebakiwa na vitongoji viwili kati ya vitongoji 6. Tumebakiwa kumalizia umeme na tayari tumeweka mipango, umeme utawaka mpaka Misuno umakohare. Leo mtu anaanza kusema mama hafai, sijui kiongozi gani hafai. Wewe ukiwekwa kuwa kiongozi, mimi nakotaka niwaambie, nilikuwa sijui kama uongozi ni mgumu, lakini uongozi ni mgumu mno. Mzee Sima, wewe umefikisha miaka 15, hongera sana. Mzee Daudi siku moja aliniambia unaweza ukapewa mwenyekiti hata wiki mbili usimalize. Hata wiki mbili humalizi. Vitu vinavyokuja ni vigumu. Nataka niwaambie watu wa Mughanga, mnisikie, na watu wa Mpambaa mnisikie, na watu wa eneo hili mnisikie, na wazee na viongozi wa dini. Jambo ambalo ni baya kuliko mnanifanyia uhuni kwenye sekondari ya Singitu. Kuna watoto wanapoteza nguo kishirikina, kuna watoto wanatolewa na lala nje kishirikina. Hivi Mughanga mmekuwa watu wa wapi? Kuna siku nilikuja hapa mwenyekiti, tukazungumza habari ya kipindupindu kikafanyaje? Kikaisha, si ndio? Si ndio Wakikuu? Si ndio Wanyampa? Si tulikubaliana mambo yakawa? Sasa niwaombe na hili watoto kuanguka pale shuleni, hili watoto kupoteza nguo za ndani, watena wa kike, maana mtoto wa kike analala nje kishirikina, maana mtu mrefu anatembea hajulikani, wanamuona mrefu mrefu hapo. Naomba yale mambo yaishe. Tena mambo haya yanafanywa na mwanamke. Mwanamke aliyeenda, mtendaji wa kata alieleza, mwanamke aliyeenda leba kujifungua, tena kujifungua kwenyewe ni kazi kweli kweli. Wengine wanaumia wanakufa huko huko. Alafu wewe mwanamama unaenda kuloga, unaenda kuloga, unaenda kuloga. Hivi tabia umeitoa wapi Mughanga? Sisi Waislamu tunasema inna lillah, na sisi Wakristo tunasema shindwe. Sasa nini inafanyika hii? Hivi diwani anakuja hapa, tusizungumze maendeleo. Diwani aje hapa azungumze mambo ya ushirikina, tunacheleweshana. Miaka 5 ni miaka michache mno. Mimi natakiwa hapa nije mniambie hoja hii, peleka ishughulikie. Lakini leo nazungumza, mnaniharibia kiwanda Singitu. Kila ni kiwanda. Hivi Makoe mmemgeuza Makoe wa mchungaji wa kuombea mapepo. Sisogei kwa Wakikuyu. Sokoke. Tunatengeneza wataalamu kwenye kiwanda cha Singitu. Kila ni kiwanda kama inavyotengenezwa pipi. Tunatengeneza wataalamu wa kina Makoe, tunawatengeneza walimu, madaktari, manesi, sijui watu gani, maafisa kilimo hapo Singitu. Kama hujapita hapo huwezi kuwa nesi. Hivi huu uchawi ni mtamu. Mimi niliwaambia watu siku moja mahali, wewe tengeneza hata ndege hapa turuke kwenda Dar es Salaam, utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Watu wote, si uchawi utaalamu wako umeutengeneza. Tutengeneze tupande ndege. Twende Dar es Salaam, tunaenda kununua vitu huko, tunarudi. Wazungu wametengeneza ndege, ni uchawi huo wetu. Sasa kwa nini na nyinyi watu wa Mughanga msitengeneze hiyo? Mnahangaika watoto wa Singitu. Hii kuna faida gani? Hebu niambie, hivi uchawi una faida gani hapo? Mkikora jo Rungwe.
Yaani nawaomba. Nawaomba, acheni. Wewe mwanamke umeenda kujifungua, vijana hawa wanahangaika, wazee hawa wanahangaika matumizi kadha wa kadha, ili ahakikishe anasomesha pale mtoto, mara chakula, mara nguo, mara nini. Wewe unaenda kumharibu mtoto, unaenda kumloga, alafu anakuwa zezeta mtoto. Wewe mwenyewe unajua uchungu wa kuzaa, unajua uchungu wa kutunza. Hii tabia inatoka wapi? Hawa vijana mnawatesa hawa. Saa zingine wanashindwa hata kununua suruali. Anahangaika mara kwa mganga wa kienyeji, mara kwa mchungaji, mara kwa shehe. Hata wachungaji na mashehe mnawachosha. Kila siku mchungaji asijenge kanisa, anaombea mapepo. Sio kila siku shehe naye kila siku anawasha ubani, anaombea mapepo. Atafanya kazi za maendeleo lini msikitini? Atahangaika kununua vyombo kanisani lini? Atahangaika kununua spika msikitini lini? Eh? Kila leo tunahangaikia shehe njoo ombea mapepo sekondari ya Singitu, watoto wameanguka. Sijui mchungaji nini? Singirule kie. Acheni. Mwataka yani. Marekana. Mimi nataka niwaambie uchawi nao ni mdomo eti. Nimbanye na ngogolo wa mutuna wa kuyembe ndajo nyomula karu. Hanyini kwa leka leki. Leki tu hanyi kwa leka leki. Alamu ndo zone leke leki. Hivi mimi ngoja niwaambie. Hivi hapa mtu atoke Minyenye, atoke Mtinko, aje afanye mambo ya ajabu hapo? Atoke Sumbawanga aje afanye mambo hapo? Atoke Mgole aje afanye mambo hapo?
Ya sekondari kwenye tarafa hii Singitu mlifanya vizuri, hongereni sana.
Niwaombe, acheni hiyo tabia, tuzungumzie maendeleo, maendeleo, maendeleo. Mkaanza kuipinda, watoto wanaanguka. Minyenye nayo shule msingi ilifanya vizuri, watoto wakaanza kuanguka. Sasa nyinyi kumbe watu wakifanya vizuri ndio mnaharibu. Niwaombe, nimezungumza leo, mwenyekiti wa kijiji na serikali yako na kamati zote na viongozi wa dini, tusisikie mambo ya ajabu sekondari ya Singitu. Tusikie watoto wanafaulu tu. Hiyo ndio habari njema. Sana mmejitahidi. Leo ningekuja na wapongeza, mmenunua vifaa vya tehama sekondari ya Singitu. Hongereni pia, niwapongeze kwa hilo.